Kama ulidhani hii imekwisha, basi fikiria mara mbili, kwa sababu baada ya Diamond Platnumz kumwambia Harmonize kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanawe, hasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndo wanangu wa dhahabu, nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa kina Ibra, Macvoice etc. Kwenye 15 years nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Na alijibu hivi baada ya Harmonize kumind ile kauli ya mara kwa mara ya Diamond kwamba alimtoa Harmonize. Hili ni jibu la Diamond la mwisho. Jibu la Harmonize ni hili hapa, ambapo amesema tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake, akaweka emoji ya kucheka. Anyway, haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15, maana 600M kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and have it. Mondi wa Zari pasinge tosha. Akaweka emoji hiyo. Well, sasa unaona hiki ambacho amekiandika hapa Harmonize. Amesema kwanza kwamba mara nyingi Diamond anawakumbuka wanaye pale ambapo akishakusanya mali zake, na amesema kwamba hiyo ya kuperform katika miaka 15 haiwezi kutokea. Alichokifanya sasa katika hii hapa picha, by the way, ameweka picha ikionyesha kwamba huu uwanja haujajaa, na akasema kwamba ingekuwa ni kipindi kile Diamond yupo na Zari, basi hapa pasingetosha, yani watu wangekuwa wengi sana. Kwa hiyo amempiga dongo hapo kwamba katika ile show ya jana haikufanya vizuri, watu walikuwa wachache kama ambavyo unaona hapa. Lakini pia amemueleza kwamba kamwe haitotokea kupanda kwenye stage hii ya miaka 15. Na hapa amempiga dongo, anamwambia kwamba unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine kuwa wakubwa pia. Sasa anachosema kingine ni kwamba yeye alishamlipa pesa yake, kwa hiyo Diamond hana haki ya kuendelea kuongea kwamba nilikusaidia, kwa sababu inamchosha, kwa sababu walishamalizana, kwa maana alimlipa pesa yake. Uweze kula keki yako alafu kabaki nayo pia, usemi ambao huwaga unatumika sana kwa Uingereza. Unaona kwamba vita vya maneno vimeanza rasmi kati ya Diamond na Harmonize. Vibe ya Harmonize ndio hivyo, hataki shobo. Upande wa Diamond yeye ameleta diplomasia zaidi. Sasa sijui Diamond atajibu tena, let's wait.
Get in the know, come on and get